Mwenyekiti, mimi nitaongea machache kwa sababu mwenyekiti yupo, nadhani ataongea zaidi. Lakini jambo la kwanza ni pongeze wajumbe wa kikao hiki cha baraza kwa namna ambavyo mmechakata, lakini pia mmechambua bajeti au rasimu ya bajeti, na hasa kwenye kipengele ambacho mmeomba marekebisho yakafanyike kwa uwiano sawa wa miradi ambayo inapelekwa kwenye maeneo yetu. Ni kweli hilo ni swala la muhimu hasa kwa sisi chama, kwa sababu tusipofanya mgawanyo mzuri wa namna ya kupeleka fedha inatuasili pia sisi kama chama kipindi ambacho tunafika kwenye kuomba kura na kwenda kusema utekelezaji ambao tumefanya. Sasa kama inatokea kuna kata moja inakuwa na miradi mingi nyingine haina, kwa kweli mnampa pia shida mwenyekiti wetu wa chama namna gani anaenda kuomba ridhaa kwa wananchi. Lakini jambo la pili ni jambo ambalo mmeongelea kwa muda mrefu zaidi la shamba la parachichi, na kwa bahati nzuri kamati yetu ya siasa ilipata nafasi ya kutembelea mradi huo na tukakuta upo kwenye hali mbaya. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, niombe muendelee kuona umuhimu wa kuokoa lile shamba, kwa sababu ule ni mmea, mmea una steji za ukuaji, na itakapofika steji ambayo bado haijahudumiwa vizuri, yawezekana hata pesa ambazo zimetolewa kwa ajili ya ule mradi ikafika kipindi tukazipoteza zaidi. Kwa hiyo bado naona kuna umuhimu wa kuliangalia hilo swala kwa jicho lingine.
Nikushukuru kwanza kwa mwaliko kwa ajili ya kuja kwenye baraza kusikiliza bajeti ambayo inaelekea kwenda kupitishwa. Mambo mengi yameongelewa hapa ni ya msingi. Kwanza niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa namna mnavyochakata na kutetea kata zenu, kuona wapi pamepungua au mimi au yule hajapata. Lakini na mimi nasema niungane mheshimiwa mmoja, Mheshimiwa Diwani Nyamwale. Kweli unapoenda mahali ukiona hakuna chochote kilichofanyika inakuwa ni aibu kweli kufika pale. Sio kwamba haipaswi kwenda. Mimi hata kama hakuna miradi bado nabidi kwenda kuhamasisha chama na pia kwenda kukagua mahali ambapo hakuna miradi pia, na kuibua na kuiomba serikali ilitekeleze kwa yale maombi ambayo wanaomba wananchi wangu. Lakini naomba tu niseme, hebu tuangalie tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji uwiano wa kila kata, kuwe na mahali ambapo kweli kuna maendeleo yamefanyika, kwa sababu kazi iliyopo sasa ni kwenda kusema serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Sasa ukienda ukiwa hakuna kitu, tunakuwa na kigugumizi kikubwa sana kukisemea chama kwamba kimefanya nini au serikali yake imefanya nini. Kwa hiyo naombeni tunapokwenda kule, basi hebu tuibue, na inawezekana kuna mahali hatuna viwanja au serikali kuna viwanja bado haijatazama, basi na waheshimiwa madiwani, kama kuna viwanja vya serikali ya kijiji ambavyo ni vikubwa, hebu fikirieni kitu gani ambacho kinaweza kavutia kujenga taasisi ya serikali ambayo itafanya kazi ili kaonekana kule kweli chama kimetekeleza katika usimamizi wa kujenga jengo hili la shule au zahanati au vituo vya afya. Lakini vinginevyo tutaendelea tu kupiga maktani. Nataka bado nirudie tena kusema wakati huu ni wakati wa sisi kwenda kusema serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Wakati huu si wa kubanana na wananchi kuwatwisha kodi ambazo si za lazima. Mtatutesa mahali tunapoenda kuomba. Wakati huu ni wa mavuno na sisi kuvuna wananchi, wanachama na pia kuelezea serikali imefanya nini. Lakini mbele yenu nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyotafasiri kwa vitendo kwenye mkoa wa Mbeya, lakini kwenye jimbo la Mbeya vijijini, kutupatia fedha nyingi ambazo madiwani mnazichakata ziende wapi ziende wapi kwa kupitia ofisi ya mkurugenzi. Na pia mbele yenu nimshukuru Mheshimiwa mbunge naye anayechakata bungeni, fedha hizi zinakuja hapa kwa ajili ya kutengeneza mabarabara, vituo vya afya, elimu na kadhalika. Kwa kweli Leo nikitaka kuelezea mambo yaliyofanyika ni makubwa. Wenzetu wale hata wakisema vyovyote, si tuseme vile reality ambayo inaonekana kwa vitendo, kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu vinaonekana. Leo kuna uwanja wa ndege ambao sasa hata jengo la abiria limeshakwisha, limekamilika. Barabara njia nne bado zinaendelea, na leo bado wako barabara wanaendelea kutengeneza. Mambo mengi makubwa yaliyofanyika. Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais, lakini mshukuru mkuu wa mkoa pia anayesimamia mkoa huu kwa kazi kubwa anayoifanya. Nachoomba waheshimiwa madiwani, sisi kama waheshimiwa madiwani tushikamane, ili jimbo ni la kwetu wenyewe. Tusilete mipasuko ndani ya baraza, tusilete mipasuko ndani ya mshikamano wetu katika halmashauri yetu. Tunajimaliza wenyewe pasipo kujijua. Tuwe cheni, tujenge maendeleo. Haya yote yaliyosemwa hapa, na nachoshukuru pia, mtu anayenyosha mkono mara moja moja au mara mbili mara tatu, maana yake anataka ukweli, ni kumpa, lakini kwa sababu ya kanuni zingine kwenu zinazuia kutokana na taratibu za kisheria mlizonazo. Lakini mimi nipongeze ofisi yako mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi.